Radio 5.
5 FM.
Jambo kwa wote wote. Ndugu Lazaro anasema nitazungumza na Swahili yangu, lakini kama ninaendelea nadhani mutanicheka kwa sababu Swahili yangu ni ya Kongo na watu wote wanajua Swahili ya Tanzania ni safi kabisa, na kwa hivi inafaa kunisamehe kama ninaendelea na Kiingereza. Nani atabadilisha? Karibu. This morning when I look around and I see all these children,
Asubuhi alipoanza kuangalia na kuwaona watoto wote walioko mahali hapa,
I'm reminded of how much God is interested in children.
anaona ni jinsi gani Mungu yuko karibu na watoto.
You remember Moses in the little basket in the river?
Mnamkumbuka Musa alipoenda kutupwa kwenye kile kikapu?
You remember Daniel and his three young friends that were taken from Israel to Babylon?
Mnajua Daniel na rafiki zake walipochukuliwa kutoka Israeli na kupelekwa Babiloni.
You remember Samuel, whose mom took him to be in the temple?
Mnajua kabisa Samueli alivyochukuliwa na mama yake na kupelekwa hekaluni.
And then you remember the Lord Jesus Christ.
Mnamkumbuka kuhusu Yesu Kristo.
It says he took the little children up in his arms and he blessed them.
Yesu Kristo aliwachukua watoto wadogo na kuwabariki.
There's another incident where Jesus went into a room where there was a little girl who was dead and he raised her from being dead.
Kama mnavyojua, Yesu Kristo alienda kwenye nyumba akamkuta mtu anaumwa, amelala, amekufa, akamwamsha, akamfufua.
Class 7, don't cry, don't cry.
My name is Doreen Mshana, and I am here to say thank you for all of you who helped me, and I'm saying sorry for those which were, and I'm saying sorry which are fellow people which they are now they're not with us, and God to bless them where they and to be blessed. Thank you.
Hi, my name is Wilson. Thank you for all who has prayed for me, and may God bless you.
Hi everyone, my name is Sadia Awal. Thank you for all coming here. Thank you for praying for us. May God bless you all.
Thank you. Thank you, madam. Nevis and your friends, come. Nevis na rafiki zake wale watatu watampatia waende wamfunike Sadia shuka moja ya Kimasai, Dorini na Wilson kama kumbukumbu rafiki zao wamerudi salama kutoka kwenye matibabu ya sherehe.
Angalia huku sasa.
Picha nyingi sana. Picha nyingi kwa ajili ya kumbukumbu. Alafu pia avishwe scarf moja. Avishwe scarf kwa ajili ya kumbukumbu ya shule yetu. Naam. Kweli. Sawa. Lakini pia Mr. Nyalandu Kwa sababu tuna skafu nyingi hapa, apewe skafu mbili Mr. Nyalandu kwa ajili ya watoto wake wale tuliowaona. Waipende shule yetu, tunawakaribisha kuja kusoma shuleni kwetu. Asante sana. Tunakushukuru sana Mr. Nyalandu.
Radio 5.